Mashabiki inatosha. Basi mkae. Mkae hapo mshuhudie. Murudi kwenye nafasi zenu jamani. Wanabaki hapa watu wawili tu.
Tunaomba wasikilizaji mkae upande mmoja, wasikilizaji wengine mkae upande huu, wengine upande huu, ili kule
Justin na Anitha ndio wanabaki. Hapa kuna mabenchi, mkae hapa karibu. Mkae hapa karibu ili mpate namna ya kushangilia.
mnawanyima raha wengine kule. Hebu msogeeni upande huu. Waandishi wa habari wa kujitegemea, sogeeni, wapisheni wengine kule, piga picha zinazoishia mwisho, wengine msome huko. Jamani, hii ni ibada bado inaendelea. Yeye waandishi wa habari wamekuwa wengi, sasa tawatoza kodi.
Hebu mrudi kule. Mbona hamkai nyie?
Nasema hivi, hebu rudini hivi, rudini hivi wote huku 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 huku. Sasa nakuwa mwanajeshi, hebu sogea. Watoza kodi, sogea, hii ni ibada, sogea kule mbali.
Wanabaki, wanabaki.
Wapisheni waumini waone tukio hili, ndio maana yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na Theodore ndio watakaa hapa tu.
Na waandishi wa habari muwe na kiasi, mkipiga basi viishe, msogee.
Maana yake anayosimamia viti na anayosimamia bwana harusi mtarajiwa ndio wanakuwa karibu, yule ambaye amemshikia vile ambavyo atakuja kuvihitaji hapa.
Jamani,
Garçon d'honneur na fille d'honneur.
huko bibi kwenye hapo naki kuona. Na kwenye kunatamani kuona ukumbushie.
Fille d'honneur. Aha. Basi Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Bado naona kuna watu wamesimama, na mimi sifanyi jambo lolote nikiwa niona bado watu wamesimama. Kwenye ibada zetu kuna vipengele vya kusimama na kuna vipengele vya kukaa. Nyinyi wote mnakaa, wanabaki watu ambaye ni husika hapa mbele, ili aliyoko nyuma yako na yeye ashuhudie jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Justin siku ya leo anaonyesha umma, kanisa kwa ujumla, yule aliyompenda, na anaonyesha kwa vitendo, kwa kitendo kikubwa cha kumvisha pete ya uchumba. Leo ndipo sasa anamchumbia rasmi kwa ujumla, akitangaza kwamba wale wote mliokuwa mnaangalia Anitha msimuone tena, sio wa kwenu, tayari ameshawapata wa kwake. Lakini vile vile Anitha anaenda kuambia, kuwatangazia wote mlioko mahali hapa kwamba tayari nimepata wa kwangu. Wale wote mliochumbia mkashindikana, kuanzia leo msinisumbue tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi mgeuke mniangalie, mgeuke huku. Naomba nite mtu hapa. Tunaenda kuomba kwanza. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unaziachilia watu wako wanayofanya vizuri zaidi. Watoto wako hawa siku ya leo ni siku yao ya kuonyesha namna walivyoanza kupendana na kudhihirisha kabisa kwamba hakika wanaanza safari ya mahusiano ya kuwa mwili mmoja. Naomba Mungu wetu na Baba yetu uwabariki neno hili ambalo e Bwana madhabahu yako inaenda kuthibitisha kwamba ni uchumba, ni wachumba halali. Naomba wapate kibali machoni pako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Anitha. Naomba sasa nyinyi mlioko mbele hapo mnasababisha watu waliokaa kule wasione. Ni wakati wanaenda, Anitha anaenda kuonyesha mikono yake, kuna kidole kimebadilika ghafla. Kilikuwa utupu, leo kimewekewa jambo jema kwamba I love you. Haya, Anitha, tuonyeshe huo mkono Ambayo imebadilika. Onyesha umma wa watu. Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Justin, na wewe weka mkono juu tuonyeshe watu kwamba tayari nimepata saa. Asante Yesu. Maana yake saa ya kujua masaa ya kurudi nyumbani, wewe sio wa mitaani tena mpaka saa 3 usiku, saa 5 umeshapata Anitha na kutosha huyu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wamependeza, hawajapendeza? Basi niombe wageuke, wapiga magoti, tunaenda kuwaombea wote walioko mahali hapa, ambaye hamuna roho mbaya, hamuna kamati mbaya, mna mawazo mazuri juu ya watoto wetu hawa ambaye wameanza vizuri kutuonyesha dhahiri kwamba hakika wamependana na maandalizi ni kwenda kufunga ndoa. Niombe mapacha, Jumatatu na Jumatano ndio tunauhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akae nanyi. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo mtakatifu, ulisema si vema mwanaume akae peke yake. Ndivyo watoto wetu, Bwana, wanaoendelea kushikilia unyayo huo. Vijana wetu hawa ambao wako mbele ya madhabahu yako wamedhihirisha kabisa kwamba mioyo yao imependezwa na jambo hili ambalo Bwana ni agizo lako. Baba, wameonyesha upendo wao hadharani. Kuanzia sasa wameanza hatua ya uchumba halali. Naomba Mungu wetu na Baba yetu wawezeshe kufika kwenye hatua ya kufunga ndoa. Neema yako iwe juu yao, waepushe na zile roho za chuki. Tunajua kabisa wapo waliofurahi leo, lakini wapo walio na maumivu, walio na jana chuki. Hao wote waasi wasipate nafasi kwao, bali Bwana, neno lako uliyosema juu ya Anitha likasimame kama ulivyokusudia. E Bwana mtakatifu, neno lako uliyosema juu ya kijana wetu huyu Justin, Mungu wetu na Baba yetu, lisimame kama ulivyokubali. Neema yako iendelee kutembea pamoja nao wakati wako kwenye maandalizi ya kufunga ndoa yao, wakuone Bwana milango ya uchumi wao mtakatifu. Kwa mamlaka ulionipa Mungu, ninawanena vijana hawa kuanzia sasa ni wachumba halali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi mgeuke, pigia makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa mioyo yao imejaa furaha, wameandaa sadaka yao. Ni wakati wa kupokea baraka, zinaanzia kwenye uchumba hadi kwenye ndoa.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nzuri, siku ambayo Mr. Sebastian Madulege ameweza kufanya event yake. Mimi nataka kusikia sauti yake tu. Mambo?
Ah, sawa.
Hongera sana.
Ah, asante sana, asante.
Unaitwa nani?
Ah, subiri shehe, subiri kwanza shehe.
Siku ya leo ni siku nzuri sana.
Hapa.
Una neno gani la kuzungumza?
Oi.
Una neno gani la kuzungumza?
Tunazungumza baba. Si unaona niko napokea mazawadi hapo. Nimemaliza tukio hapo.
Naona una furaha sana.
Nafurahi sana mwanangu.
Wakati mke wako mtarajiwa anataka kupiga magoti, ulipiga wewe. Kwa nini uliamua kupiga magoti?
Ndio kawaida, ndio kawaida, ndio kawaida. Oi, oi.
Mtazamaji wa Wajina TV, hapa ni kanisani, kanisa kuu la Anglikana, na nyuma ni wachungaji. Siku ya Sebastian Madulege ambapo amemvalisha pete mchumba wake. Ni siku nzuri kabisa.
Anita, mkushikie.
Ukiangalia wachungaji, ndugu jamaa na marafiki wapo hapa. Mchungaji anahamasisha upendo, ndio kitu kikubwa ambacho nimekiona ndani ya kanisa hili. Nilikuwa sijawahi kuona uhalisia wa mtu wa video production, mpiga picha akiwa anafanya shughuli zake au akiwa katika event yake.
Asante, basi
Leo ndiyo siku nzuri sana. Huyu ni Sebastian Madulege, amepewa pesa nyingi sana.
Mama Madulege, unajua
Mtazamaji wa Wajina TV, familia imeweza kuhusika ndani ya kanisa.
bado mapema, bado utamu bado upo.
Haya.
Haha.
Na mimi naomba nikupe hongera.
Turudi kwenye nafasi zetu.
Hongera sana boss.
Shukrani sana, shukrani sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, asante sana.
Kanisa.